Faisal, hivi yule mtu umemtoa wapi?
Yule mtu nimemtoa baharini mama.
Baharini?
Ndio. Kwa hali nilomkuta nayo alikuwa anahitaji msaada kabisa. Afu ni mtoto wa kike. Nilikuwa ni bora nimsaidie.
Hivyo uone kuishi na mtoto wa mtu ndani ni madhara?
Naelewa mama. Lakini kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa nimemkuta, nafsi yangu imenisukuma kabisa nimsaidie. Tumsaidie tu mama.
Sawa, sijakataa mimi kumsaidia. Je, akija kufa humu tunampeleka wapi?
Kwa sasa hivi mama, hatutaki kuangalia hilo swala. Tuangalie kwanza kama tumeamua kumsaidia, tumsaidie tu. Akikaa sawa sana anaondoka.
Sawa. Ngoja nimpatie kikombe cha uji apate nguvu.
Hilo ndio la msingi mamangu.
Haya, sawa. Haya.
Nishakula na kihapo dele, wendo wangu wa thamani. Tena mimi napenda ukitabasamu, mashavuni madimpo dimpo, ubae.
Tata mumbe makatata. Maki misimu gyako kanja mati gyako bahari kanja mati gyako bahari kyose kimati. Tata ramfumbile tata. Ah. Faisali. Faisali. Kila siku nilikuwa kama nakugusagusa, ila safari hii sintokugusa, sintokugusa Faisali. Nitakung'ata kwa kutumia meno, huku nikiunguruma kama simba. Umwana kuzera kudendera kande bundendera. Umwana kuzera kujendere bankandendera. Nikakula nenzenyera nakakumabona nguda guta. Nikakula nenzenyera kwakumabona nguda guta. Nigombera omwana, nigombera omwana, nigombera omwana, nigombera omwana. Nani? Ah, subiri, subiri, subirini.
Mama amenipatia hili shuka ili uweze kujifunika. Hapo utakaa mpaka pale utapojisikia vizuri. Usiogope dadangu.
Asante, umekuwa na moyo wa huruma sana kwangu, nitalikumbuka hili.
Usijali, sisi ni binadamu tunapaswa kusaidiana. Lakini umefahamu vipi kama yule ni mamangu ikiwa sijakutambulisha?
Muonekano wake unafanana na roho yako, ndio maana nimemfahamu mapema.
Sawa.
Ndio nilisinzia sasa, nikaona mkija hapa kifua wazi mkinikuta sina hajavaa sio vizuri. Nini?
Dogo, naona kama ninasikia harufu ya udi.
Udi nilikuwa nina perfume yangu ambayo nimenunua kwa sababu nimempata mama yenu wa Kiarabu. Kwa hiyo sasa anapenda manukato mazuri mazuri hasa ya kutoka nchini kwao. Kwa hiyo nikaona ninunue, ndio maana mnakuta vitu mmesikia vizuri eh? Kama vile udi. Lakini sio udi, ni perfume ambao wameweka material ya udi.
Mimi nilivyoona kimya ndio kuna mdogo.
Hapana mama mdogo wapi, nililala nimechoka.
Unajua jana nilichelewa sana kulala. Unajua mambo yetu ya game yale.
Yule mtu ulioruhusu abaki hapa nikaleta mtu mwingine.
Mnamaanisha kwamba Faisal kamleta mtu mwingine kivipi? Sijawaelewa hapo.
Yaani kuna mgeni kamleta humu ndani. Tena basi ni mwanamke kamleta humu ndani.
Ni mwanamke. Na bora angekuwa ana afya zake, yule anaonekana ni mgonjwa. Sasa sijui anataka tuletee msiba hapa tufie yule mwanamke, mimi hata sielewi.
Mtoto mpumbavu. Mimi nilifikiri mnaponiletea hiyo taarifa labda mmeniletea kwamba ameleta kisu pini zima, ameleta ugonjwa tena. Ina maana huyo mwanamke akifa hapa na atabeba huo msiba, anataka aanze kulipa mimi majukumu au si atupe majukumu? Na isitoshe kitu kingine, inakuwaje anakuwa na mamlaka yeye ya kuleta mtu pasipo kuniambia mimi ambaye ndio nimeachiwa mamlaka na kakaangu? Nafikiri kwenye kikao kile mliona wote kwamba mimi ndio msimamizi mkubwa kwa hii familia. Shemeji, nyinyi nyote, mimi ndio nayesimamia, kwa sababu waliamini akili yangu iko timamu kabisa. Sasa amepata wapi mamlaka ya kumleta mtu hapa pasipo kuniambia mimi?
Sasa ba mdogo, wewe unahisi kama sisi ndo tutamruhusu au? Yaani hapa mama ndo kila kitu. Ajifanya mama huruma sana kumkubalia yule kuingia humu ndani.
Shemeji, kwa hiyo shemeji ndiye amefanya kitu. Sasa anafanyaje hicho kitu pasipo kuniambia na yeye mimi? Shemeji naye amevuka mpaka sasa. Huko ni kuvuka mpaka. Kwa sababu hawezi Faisali akaolea hapa. Sawa? Hapa sio Faisali tu, hata mtu mwingine. Kaka aliacha niweze kuongoza katika maadili mazuri, ataoleaje hapa? Kwanza ikali unaoaje hapa? Sasa kwa kuwa mmeniletea hii taarifa, niwaambieni tu nitalivalia njuga. Si nitokaa kimya. Anaondoka yeye pamoja na mtu wake.
Sisi tulikuwa tunakuletea taarifa.
Basi sawa, nimewaelewa, niseme asante.
Sisi tunakupa taarifa hiyo.
Tata la mfumbile tata. Bangu bale bae, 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 bae, bangu bale bae, bangu bale bae, bangu bale bae, bangu. Wewe mtoto, umeanza lini uchawi? Ulijua umeniweza. Umeweka vizindoko vyako vidogo na ndio maana nimeingia kiurahisi. Mimi ndio mimi, mchawi wa wachawi, mtoto mdogo lakini mzito gizani. Mimi sio mwepesi unavyofikiria. Wamekudanganya waganga zako, umenirudisha kwa bahati mbaya. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Umejichonja kuanzisha vita na mimi Faisali. Sasa leo unaenda kukulaza nje wewe pamoja na huyo mgeni wako.
Umejifanya unachukua kitu cheupe rangi ya mtume, na ukikaa vibaya mimi ndio litentemera. Nachokifanya sasa, nitakugawanyisha we kushoto, huyu kulia, kisha huyu mgeni wako atakuwa mali yangu. Bangu bale bahe, bangu bale bahe, bangu bale.
Huyu mtoto akautoa wapi uchawi mzito? Amevunja kiuno, amevunja kiuno. Mtoto uzito kautoa wapi uchawi huyo? Au kaka alimridhisha? Au alimridhisha uchawi wa mtoto?
Na somo ni mpaka najutia, sijui kwa nini kazaliwa, magumu wanapitia, asubuhi, usiku, mchana. Yeah, mwenye subira hakati tamaa, ujaribu tena. Baba ana hasira, sumu imesambaa, atamani
Umeamkaje? Na vipi usiku wako wa jana ulikuwaje?
Umeamka salama. Na kuhusu usiku wangu wa jana, nimelala vizuri sana, tofauti na siku zote ambazo nalala humu ndani. Hadi najihisi tofauti kabisa.
Vizuri, maana afya yako ni muhimu sana.
Vipi na wewe, umeendeleaje?
Mimi sijambo, japo nina maumivu bado, ila na imani nitakaa sawa.
Hata mimi naamini hivyo, takaa sawa tu. Uliamke sasa.
yasiyokwisha, kukatishwa masomo eti kisa mshua rosto, siku mnene umepita kikomo, umfatie sigara. Maumivu, oh, oh, maumivu, maumivu kwa kila maumivu yanamkuta yoyote ambaye yupo duniani. Maumivu, maumivu hayachagui umri, kabila. Ah.
Hivi vyombo umeacha aoshe nani? Hebu shika. Shika. Muangalie kwanza. Uvivu tu.
Jamani, mmenionea wapi ba mdogo? Maana kuna issue tulikubaliana tufanye, sasa shangaa sijui kaingilia wapi naye.
Amelala.
Amelala?
Ndio.
Ba mdogo amelala hadi saa hizi? Mbona sio kawaida yake?
Mimi mwenyewe hata sijui.
Ngoja nikamwangalie kwanza.
Aya, kamwangalie. Wewe na vitakate hivi.
Kiuno chako.
Kiuno changu. Nani?
Bora.
Ah. Dodora. Unasemaje?
Mbona mpaka sasa hivi hujaamka?
Bwana, najisikia vibaya bwana.
Afu nikupeleke hospitali?
Sio hospitalini, nitakuwa sawa tu, nitakuwa vizuri.
Ah.
Sawa. Baadaye. Mtoto akijipunga kiuno nataka sizae mimi kweli.
Somo ni baka
Mm. Aniwewa.
Samahani ndugu yangu, nishazoea naingia tu.
Niambie.
Basi naona uwaridi ndani ndugu yangu, hilo rangi ya mtume.
Ah, rafiki yangu.
So utakundanganya mimi si?
Wachana, niambie.
Ah, freshi. So poa baba, vitu tukaongee nje kwanza.
Ah, sawa.
Ah, poa. Mwanangu sio poa. Ah, we bana, hata kudanganya. Usitaki kuniambia ukweli, umelala na yule mwanamke usiku mzima bila hujafanya kitu chochote.
Uweze mimi sifanye chochote.
Wewe sare sasa kwa mimi mwanao, mimi mshikaji wako, wewe ufasi kumdanganya mimi.
Unajua nini? Nyie vijana mshazoea maisha ya kukaliwa. Naamini kabisa mwanaume akilala na mwanamke hivyo usiku kucha kuna kitu kitaendelea. Ila huwezi amini mimi sijamfanya kitu chochote yule dada. Nimetoka tu kumsaidia pale alipo anaumwa. Kwa nakaa kwa muda atapojisikia vizuri basi ataenda kwake.
Ah, sababu mwanangu nakuamini. Nakubali sana. Sema nini? Mimi kimeleta kitu kimoja. Kuja kukumbusha kuhusu ule mchongo wa zile barua. Unakumbuka vizuri.
Ah, ni kweli mwanangu, ni kweli. No, nilikuwa nishasahau kabisa yani. Kwa sasa mimi hapa nataka nifanye mchakato, nioge nikae sawa. Niandae barua yangu then nikupitie tupeleke.
Sawa, mimi nadhani unajua wapi kunipata. Muhimu sana ndugu yangu, fanya hivyo. Haina noma. Sema nini wewe? Lakini najua utakuwa umepata jiko ndugu yangu. Poa.
Mama yeye anasema ba mdogo yupo sawa. Nikajaribu kwenda kutaka kujua kwa sababu sio kawaida yake. Yule mwamba saa 12 kama amejikojolea na kwa kishaamka. Lakini kanikataza kuingia ndani. Lakini kila nikisikiliza mlangoni nasikia anakoroma tu, yani mtu kama mtu mwenye hali mbaya sana.
Yaani amekataa kukufungulia?
Eh. Nikamshauri labda tumpeleke hospitali, napo hataki, anasema atapona tu. Nikagundua kumbe huyu anaumwa.
Yaani ba mdogo kwa alivyokuwa muoga kuumwa yule, mpaka amekataa kwenda hospitali. Atakuwa na nini kwani?
Sijajua mtu na shemeji yake wanatuficha nini hapa katikati. Na kuna muda mwingine unaweza ukasema kwa sababu mjomba mzee wa viewers, mtu wa mabonye, unaweza ukapotezea, ila sio kawaida yake kabisa.
Ila ni kweli. Lakini ba mdogo naye ujue hajapoa. Au itakuwa amefumaniwa yule, itakuwa amefumaniwa guest. Mdogo naye ujue hajapoa.
Sidhani, lakini hiyo ni shida gani babu?
Hey, hivi huyo Odemba ni babako mdogo kweli?
Umejuaje kama Odemba ni babangu mdogo ikiwa sijakutambulisha?
Nilimsikia usiku wa jana akiwa anakuita.
Oh. Ni kweli Odemba ni babangu mdogo, lakini ni mtu ambaye ananichukia sana. Ni katika hii nyumba mtu ambaye ananichukia kwa kiwango kikubwa. Yeah. Unajua nini? Nilikuwa na uwezo ningehama tu kwenye hii nyumba. Baba, hakuna anayenipenda humu ndani zaidi ya mama peke yake. Na ndio hivyo, uwezo sina, siwezi kwenda kuishi sehemu. Ah, baadaye sasa huyo mtoto.
Awesome.